Mtazamaji wa Sauti ya Mtaa TV, mbele yako niko na mchungaji wa mtaa wa Mwaya ndugu Ananias Paul ambaye leo hii ninazungumza naye machache sana kutokana na matukio ya leo ambayo yamefanyika kanisani kwetu, lakini tukio jingine ambalo limefanyika ndani ya mtaa huu lakini nje na kanisa la Mwaya, na nitazungumza naye na baada ya hapo nitamwacha aendelee na shughuli zingine ambazo zinamkabili mbele yake. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Salama kabisa. Bwana mchungaji, mimi nimefurahia kwanza na tukio la leo. Nimefurahia kwa maana ya kwamba limeenda vizuri, lakini mimi ninatamani sasa kufahamu ulizungumzie japo kwa ufupi tukio la leo. Ukiambiwa ulizungumzie kwa ufupi, unalizungumziaje?
Tukio la leo ni mbaraka mkubwa sana kwa sababu kumekuwa na matukio matatu kwa mtaa mzima wa Mwaya, matukio matatu ya ndoa. Imeanza asubuhi leo tarehe 15 asubuhi tulikuwa kule Changamkeni, eneo la Mhama mmoja kwa msalaba.
Yes.
Ya kule tumeenda tukafanya huduma ya ndoa moja. Baadaye tukawahi hapa tukafanya huduma ya ndoa mbili. Ya binafsi ninafurahi, lakini pia ni tukio la kihistoria kwa kanisa la Mwaya kwa sababu inasemekana kwamba tangu kanisa limetengwa hizi ndizo ndoa za kwanza za vijana ambazo zimewahi kufungwa hapo ni ndoa za kubariki, yani kubariki ndoa, sio kufunga ndoa.
Yeah.
Ya kwa ni tukio ambalo lina baraka, linafungua njia kwa vijana wa kike na wa kiume kuanza kufanya hatua katika hatua ya awali ya uchumba, hatimaye kufunga ndoa kwa ubora na kwa baraka kama hivi leo. Yeah.
Vijana ambao wameoa leo hii wameoa mabinti ambao walikuwa wanaishi kwako, walikuwa wanakaa nyumbani kwako. Sasa nikaa najaribu kuwaza, wametoka, kila mtu katoka sehemu yake, akiwa amelelewa na wazazi tofauti tofauti, lakini wewe umekuja kuwalea kwa wakati mmoja, lakini pia wamekuja kutoka kwa wakati mmoja. Vipi changamoto katika malezi yao? Umekaa na watu wazima sasa ambao tayari wanaenda kuwa na miji kuanzia hivi tunavyozungumza. Changamoto ipi ambayo ulikuwa unakumbana nao katika kuwalea?
Ya, changamoto za kawaida, mabinti wawili Lucretia pamoja na Ana, mabinti ambao nimeanza kuishi nao mwezi wa 8, ya wakiwa hawako kwenye mahusiano yoyote. Kwa hiyo wamekuja kwangu wakiwa hawana wachumba wala hawana mahusiano. Lakini baada kama ya mwezi mmoja nikaanza kupokea barua za maombi, application, kwamba kuna watu wameelewa binti zangu. Kwa sababu ni kiongozi wa kanisa, nikawaelekeza utaratibu wa kanisa na hatimaye wakaanza kufuatilia. Lakini kabla ya kuzungumzia habari ya uchumba na ndoa, malezi yana changamoto. Kwamba mnaweza mkazaliwa tumbo moja lakini bado mkawa mnatofautiana. Katika familia yangu kumekuwa na watu wengi tofauti tofauti ambao sizaliwi nao damu moja, lakini nawachukulia kama wanafamilia. Malezi walioyakuta ndio walio ya adapt, ndio walioyachukua. Kwa huenda kuna vitu ambavyo walikuwa wamezoea kwao, walipofika kwangu iliwalazimu vingine kuviacha, vile ambavyo havikuwa kwa muhimu. Lakini pia kuna vitu ambavyo walivipenda wakavichukua na tukaishi kwa amani. Mambo madogo madogo tukawa tukielekezana na walikuwa wepesi pia kuelewa. Kwa hiyo walikuwa waelewa na wepesi kuelekezeka.
Okay, sawa. Matukio kama haya yanapofanyika mtaani kwako na unaambiwa kabisa kwamba tangu mtaa utengwe au tangu kanisa la Mwaya lianzishwe hajawahi kushuhudia ndoa ambayo imefungwa kanisani kwako, umekuwa ni mtaa wa kwanza katika kufanya kazi na yametokea matukio kama haya mtaani kwako, kwako inakuwa na maana ipi kama mchungaji katika maeneo mapya?
Ndio. Katika maeneo mapya ya kazi na katika muktadha wa kanisa, ndoa ni sehemu ya familia ya kanisa. Kwa hiyo ndoa mpya inapokuwa imetokea au tunapokuwa tumefungisha ndoa vijana, kanisa limekuwa, maana tunatarajia watoto. Ya tunatarajia watoto. Kwa hiyo kanisa linakuwa. Lakini pia ni sehemu ya mbaraka. Inatia moyo vijana wengine pia kufuata nyayo na kuepuka kupita zile njia za shortcut, za kutoroshana au kuchukua tu kwa namna ambayo haipendezi Mungu. Kwa hiyo kwangu kama kiongozi inanitia moyo, maana nimekuwa nikihamasisha vijana Fanya maamuzi ya kuoa na kuolewa kwa mpango wa Mungu, kwa kufunga ndoa.
Mm.
Watu wakishuhudia, kanisa likishuhudia, jamii ikishuhudia, familia zao zikifurahi, na mbingu pia zikifurahi kwa tukio hilo, maana wanakuwa wamemheshimisha Mungu.
Mm.
Ninaona kazi kubwa nyingine ya kuendelea kuwatia moyo vijana wengine kufanya maamuzi kama haya.
Mm. Okay. Nashukuru kwa maelezo yako hayo. Lakini sasa vijana hawa sasa hivi wameoana. Ni upi mchango wako katika maisha yao kwa sasa? Au mchango wako uliishia pale ambapo ulikuwa unakaa na wale mabinti? Sasa hivi wameshaolewa, umenawa. Au ni upi mchango wako tena?
Nilikuwa nikiwalea kama vijana single. Sasa hivi naanza kuwalea kama wanandoa. Nimehama stage ya malezi. Nilikuwa nikiwalea Luki kama Luki, Ana kama Ana, sasa naanza kulea Ana na Nyendwa na Luki na Elisha. Kwa nawalea katika muktadha wa ndoa tayari. Mimi bado ni mlezi wao kama mchungaji wao. Lakini pia kwa wao kuishi kwangu imekuwa kama familia tayari.
Mm, mm.
Wakati nawalea kama ndugu, nalea pia kama mchungaji wao, kama kiongozi wa kanisa. Kwa hiyo bado sijanao. Nadhani mpaka Yesu aje.
Okay, sawa. Kipindi unazungumza na wewe kuhusu malezi, umeniambia kwamba hawa vijana wa kike walikuja kwako wakiwa hawana mahusiano ya aina yoyote, lakini walipofika kwako barua zikaanza kumiminika.
Yes.
Lakini sasa jambo linalotaka kufahamu na mtazamaji anatamani kufahamu, walipofika kwako katika maombi mlikuwa mnaombea swala la wao kuolewa tu au kuna kipindi mlifika hadi kufunga kwa ajili ya wao kuolewa, ndio maana maombi yakamiminika kwa watu kutaka kuoa?
Ndio. Okay, ndugu mtangazaji, ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tukiomba ni vingi.
Mm.
Tulikuwa na program za maombi kama familia, tulikuwa tukiomba pia kwa ajili ya hiyo, kwa sababu najua kama vijana walikuwa wakihitaji wenzi.
Mm.
Kama vijana ambao wamefikia umri wa kuolewa.
Mm.
Kwa hiyo naona kabisa huyu anahitaji hili, Roho anakugusa kumwombea, lakini pia wao walikuwa wanatamani kuomba kwa ajili ya hiyo. Na kama familia tulikuwa tukiomba kwa ajili ya Mungu afungue njia, alete wenzi ambao ni sahihi kwao.
Mm. Mm.
Na haikuchukua round. Chukua round tukamwambia Mungu na Mungu akawaleta.
Mm.
Tukaendelea kuomba bado na kuwatia moyo kwamba ikiwa ni sahihi iendelee, ikiwa sio sahihi ivunjike kwa haraka, isiwachukue muda na kuwasababishia maumivu.
Mm.
Lakini kadri tulivyoendelea kulikuwa na vita, unajua mahusiano lazima yana vita.
Mm.
Kulikuwa na vita ambavyo vilikuwa vikiendelea, lakini bado tulikuwa tukimshirikisha Mungu na Mungu alikuwa akiingilia, tunaona mpaka kufikia hatima ya kufunga ndoa.
Okay. Sawa. Kitu kingine ambacho natamani sasa tufahamu.
Ndio.
Sasa hivi wamefunga ndoa hawa, tutarajie ndoa zingine tena kwamba zipo? Maana wewe ndo mchungaji wa mtaa.
Of course jikoni kule bado kunapikwa na vijana bado nao wengi wa kutosha, wa kike na wa kiume.
Ndio.
Na fununu zipo na tayari wengine naendelea kuwafanyia counseling wakiwa kwenye hatua za awali za uchumba.
Mm.
Kwa hiyo tutarajie mema mengi na mambo mazuri yanakuja mbele.
Mm. Ni upi ushauri wako kwa vijana ambao hawajaoa na kuolewa hadi kwa sasa?
Ushauri wangu, inanoga sana, inapendeza sana kufunga ndoa na haigharimu kwa namna yote ile. Ni mingurumo za shetani masikioni mwa watu kuwatishia kwamba ndoa ni gharama na utaratibu wa kanisa ni mgumu. Ni mingurumo za shetani kuwatisha vijana ili ikiwezekana wapite shortcut na kuharibu utakatifu wa ndoa. Kwa nawatia moyo vijana, njoni mtuone viongozi.
Mm.
Unaweza kumwona mzee wako wa kanisa, ukaniona mimi mchungaji wako. Tutazungumza, tutatiana moyo, tutaomba pamoja. Hakuna linaloshindikana kwa maombi. Yaani hata kama umewahi kuumizwa, bado yuko daktari mkuu ambaye ni Yesu anayeweza kuganga moyo, anayeweza kufanya operation wa moyo na akakutengeneza moyo mpya na kukufuta hayo maumivu huenda umewahi kusalitiwa. Kwa sababu nazungumza hivi rafiki, nikitambua kwamba kwenye mahusiano kuna maumivu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama wako vijana ambao walishawahi kuumizwa, bado yuko Yesu anaweza kuganga, na yuko binti, kijana wa kiume au wa kike aliye sahihi kwako.
Bado tu muda hujafika, Bwana atakuletea. Kwa cha kuendelea kufanya ni kuomba na kuendelea kumwamini Mungu na kumtumaini.
Nina mambo mawili ya mwisho, utachagua wewe uanze na lipi?
Okay?
Jambo la kwanza, nataka au ninaomba
Ndio.
wape ushauri sasa hawa ambao wameenda kuanzisha maisha mapya ambayo walikuwa hawajazoea kuyaishi, sasa hivi wanaenda kuyaishi, ushauri wako.
Okay.
Lakini jambo jingine, ushauri wako kwa kanisa la Mwaya kwa kile ambacho limekionyesha na kwa yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika hatua hii kwa ajili ya kuwezesha tukio kama hili. Chaguo utakaloanza nalo.
Okay, nitaanza na jambo la kwanza la kuwashauri wanandoa hao wapya. Katika safari ya ndoa inahitaji kumtegemea Mungu sana. Na wakati tunafanya mazungumzo kwa counseling, ushauri na saa kabla ya ndoa, niliwatia moyo sana. Naendelea pia kuwatia moyo, ibada ni jambo la msingi na la kwanza kwenye maisha ya ndoa. Yaani ukipuuza ibada umeshaharibu kila kitu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nawahimiza na kuwatia moyo, wafanye ibada binafsi na ibada za familia. Wathamini mambo matakatifu ya Mungu. Waendelee kuwa waaminifu kwa Mungu. Wakiwa waaminifu kwa Mungu, itakuwa ni vyepesi sana kuwa waaminifu katika ndoa zao. Ikiwa watakuwa waaminifu kwa Mungu, mahusiano yao yakiwa imara na Mungu, yani wa kike na wa kiume au mke na mume, mahusiano yao yakiwa imara na Mungu, mahusiano yao ya ndoa hayatawasumbua wala changamoto yoyote ile haitawatikisa. Ikiwa kutainuka vita, itakutana na uso wa Mungu aliye katikati yao.
Amina.
Huo ndio ushauri wangu kwao. Na jambo la pili, ushauri wangu kwa kanisa la Mwaya kwa tukio hili, kwanza nawapongeza. Mungu abariki sana kanisa la Mwaya. Sikutegemea kama wangesapoti kwa kiasi hicho. Binafsi nilijua sasa hivi ni mwezi wa 12, ni mwezi wa kilimo.
Ya.
Kwa watu uchumi umeyumba na watu wako mashambani, lakini walilipokea kwa moyo mweupe na kwa nguvu sana. Walinitia moyo. Yaani nikamwambia kama mmeipokea kwa moyo basi nawaachia uwanja. Kiukweli wamewasapoti vijana kwa moyo kutoka moyoni. Tukio limefanyika kwa ubora, harusi imeenda vizuri, mpaka sasa watu wanakula keki, wamekula wameshiba, na nawatia moyo. Waendelee kuwatia moyo na kuwasapoti vijana.
Amina.
Vijana wanahitaji kutiwa moyo, vijana wanahitaji kuombewa, vijana wanahitaji kushikwa mkono, wakiachwa wanaweza kayumba. Vijana tuna kasi, lakini kanisa lina wazee na watu wazima wanajua tunakoenda.
Amina.
Kwa hiyo nawatia moyo kanisa la Mwaya waendelee kuwashika mkono hao ndoa changa, wasiwaache. Ikiwa kutakuwa na changamoto yoyote ili inatokea katikati yao, wawe msaada wa kwanza kwenda kuwasaidia, ila sio kuwasema. Kwa hiyo wafanyike kuwa wazazi na walezi wa ndoa changa.
Amina. Pasta, nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie majukumu mema.
Shukrani. Amen. Barikiwa sana.
Amina, nashukuru sana.